Kutokana na usajili waliofanya, unaona kuna matumaini ambayo mashabiki wa Simba wanayapata, wakiamini wamepata maongezeko ya wachezaji wenye uwezo mkubwa kwenye maeneo ambayo wamesajiliwa. Lakini pia hata ukitazama kwa timu ambayo imechukua ubingwa wa mara nne mfululizo, Yanga wamejazia na kuongeza ushindani kwenye kikosi chao kuendelea kushindana kuelekea kwenye msimu husika. Kwa kuhusu Simba kama wanaweza kuchukua ubingwa kutokana na usajili ambao wameufanya, inawezekana, lakini itatakiwa kazi kubwa kufanyika. Kujaribu kushinda mechi zao pasina kuangalia kitu gani ambacho wanaweza kikatokea kwa upande wa Yanga. Mfano msimu uliomalizika ni Simba mwenyewe ambayo kalipoteza ile taji ambayo lilikuwa kwenye mikono yake. Sare dhidi ya Fountain Gate, utakumbuka Simba iliongoza lakini wakatoa sare. Simba ilitoa sare na Coastal Union kwenye uongozi wa mabao 2-0. Simba ilikuwa inaongoza 2-1 dhidi ya Azam FC kwenye dakika za mwisho wakasawazishiwa. Na ni wakati ambao tayari walikuwa wanaongoza msimamo kwa tofauti ya pointi 4 kati yao na Yanga. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata kama kupoteza mechi mbili dhidi ya Yanga kusingeweza kuwafanya Simba kukosa taji msimu uliomalizika, isipokuwa kuna baadhi ya mechi hawakuziendea vizuri.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam.